Namuamini Mungu Baba Mwenyezi. Namuamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, akafufuka kutoka wafu siku ya tatu, akapanda mbinguni, anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndipo atakuja tena kuhukumu walio hai na wafu. Namuamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la waamini wote, ushirika wa watakatifu, kuondolewa kwa dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Ulinitafuta Golgotha, ukanitoa dhambi zangu zote. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta,
Tafuta
ukanitoa mizigo,
ukanitoa na mizigo.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa dhambi zangu.
Na mizigo.
Hiyo Kalvari. Bwana na makofi yetu Bwana. Wapi vigelegele kwa Bwana? Tunashangilia Kalvari. Mungu ametuokoa ni kwa neema tu. Haleluya. Ulinitafuta Golgotha, ukanitoa dhambi zangu zote. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta mimi, ukanitoa
Ukanitoa na mizigo.
Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulitutafuta Kalvari, ukatutoa dhambi zangu zote.
Hiyo Kalvari, tafuta Kalvari, Ukanitoa na mizigo.
Hiyo
Kalvari,
Kalvari, hiyo Kalvari, sema ulitutafuta,
tafuta Kalvari,
ukatutoa na mizigo. Hiyo. Bwana zote, twende Kalvari, onyesha Kalvari, mahali ambapo tumepata wokovu, ametua mizigo zetu zote. Haleluya! Ongeza vigelegele.
Viwango vingine nataka nikuabudu chini ya bawa zako, nilaze kichwa changu. Twende kwa viwango vingine, nataka nikusifu chini ya bawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine,
Vingine
nataka nikuabudu Yahweh chini ya bawa zako,
nataka nikuabudu chini ya bawa zako, nilaze kweli kwa viwango vingine,
nilaze kichwa changu kwa viwango vingine,
kwa viwango vya juu,
nataka nikuabudu
chini ya bawa zako,
chini ya bawa zako,
nilaze Baba,
nilaze kichwa changu
kwa viwango vingine,
viwango vingine,
kwa viwango vingine,
nataka nikuabudu
chini ya bawa zako,
chini ya bawa zako,
nilaze Baba,
nilaze kichwa changu
vingine,
viwango vingine, nataka nikuabudu
chini ya bawa zako,
chini ya bawa zako,
nilaze, nilaze
nilaze kichwa changu.
Pepea Bwana, pepea, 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 pepea. Wapi vigelegele na shangwe kwa Bwana?
Hallelujah.
Ah, Jehova, Jehova,
Jehova, Jehova, Jehova,
Jehova,
Jehova, Jehova,
Jehova, Jehova,
Jehova, Jehova, Jehova,
Jehova,
Jehova, Jehova,
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu,
Hey, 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 hey,
Yesu,
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu wa mapendo.
Amen. Amen.
Yeye ni mshindi, anaweza yote. Mungu wa baraka, tunamsifu, tunamwabudu, yeye wa mapendo. Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa miujiza, tunamuinua, tunamuinua, tunamuinua. Inua, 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 inua.
Amen. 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 Amen.
Ale maboko, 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 maboko. Shangilia Bwana kwa makofi.
Hallelujah. Ya kutukuza Yesu. Natosha lunenea.
Tunamwabudu Mungu tukisema Mungu wetu mwenye nguvu, hakuna aliye kama yeye. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu Yeye ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mwenye nguvu, Nguvu, Baba, Baba wa milele,
Wetu mwenye
Mungu wetu mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Nguvu zako zashangaza dunia, wewe ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote,
Mungu wetu mwenye nguvu,
ni mwenye nguvu,
Baba wa milele.
Ebeneza ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote,
Wetu mwenye nguvu,
ni mwenye nguvu, Baba
wa milele.
Yeye ni Alfa na Omega ya maisha yetu, mwenye nguvu, Baba wa milele yote,
Mungu wetu mwenye nguvu,
ni mwenye nguvu, Baba
wa milele.
Utaweza kuinua mikono miwili juu, anza kutamka maneno ambayo inatoka kwenye moyo, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, mwenye nguvu, anatuwezesha.
Acha Bwana watu wako Mfalme, asante Bwana kwa mwema sana katika maisha yetu. Utukufu uweza mamlaka Jehova, tunakutukuza Mfalme,
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Neema yako, yako kila
Neema asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Rehema zako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Yahweh.
Neema yako,
Neema yako Bwana asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo
niamkapo.
Nikikosewa Baba, wewe ni kwa upande wangu, acha niliinue jina lako Ebeneza Baba. Oh, neema yako inatosha kwangu Bwana,
Neema yako kila
asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Ebeneza utukuzwe, Baba uinuliwe, Dadi utukuzwe, Baba uinuliwe, Ebeneza utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe milele Yahweh, utukuzwe Baba uinuliwe.
Nyosha mikono yako juu. Jehova, Asante Yesu.
Jina lako katikati yetu, hakikisha kwamba uko Mungu,
Baba utukuzwe, Ebeneza uinuliwe, Ebeneza
utukuzwe Baba, unastahili sifa kumwenea Baba ambaye unakuwa pamoja nasi hapa. Cha neno lako liendelee kumimina katika mioyo yetu.
Aliye kama na wewe hayupo katika mbingu na dunia, katika ulimwengu mzima. Watu walio wa kifahari wamepita, watu walio na elimu wamepita, watu walio na uwezo wamepita, watu walioonekana wanajua kutamka na kusema wamepita, lakini wewe Baba unastahili sifa milele na milele, na ndiyo maana tumefika hapa kutangaza jina lako. Sikia sauti yetu e Mfalme, sikia maabudu yetu e Mfalme, sikia kilio chetu e Mfalme, kwa sababu uko Baba unayesikia. Leta vigelegele na shangwe ya kusema Bwana ni mahali hapa, kwa sababu yuko pamoja nasi. Leta vigelegele na shangwe ya kusema Bwana yuko hapa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo sema amina. Tukae kwa utukufu wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu ni nafasi ambayo Mungu aliona ni vema tena tuweze kusikiliza neno lake, kama anataka ujumbe gani kwa ajili yetu. Kanisa nzima na wabariki mara tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa walio wageni, mimi ni Pastor Rév. Kambale Vunzivwamboko John Chachimwa Kataliko Neema. Ninakuwa mchungaji katika community ya Sebeka ndani ya poste ya Katwa kwenye seksio ya Mutiri na kunako paroisse ya Sebeka Malera, nikiwa pale kama pasteur associé. Nampenda Mungu sana ambaye anatushirikisha baraka zake kwa neema, ambaye anatupa tukae hapa kwa neema. Acha ile neema izidi kuwa kwako na katika jamaa na katika kazi yako kwa jina la Yesu. Tunaenda kufunga somo zetu za juma mzima ambazo ni somo zilizotuelekeza juu ya mawazo iliyotuambia juu ya kuahidia Mungu wetu. Na kama tunapenda kuahidia Mungu wetu, sio leo tu, neno hili lilianza tangu zamani, kwa sababu Wakristo wenzetu, waamini wenzetu waliopita mbele yetu pia waliingia katika kumwahidia Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wetu. Ndiyo maana sitaweza kusema tulianja pale, tulianja pale, tulifika na pale. Kwa wale ambao walifika muda wa juma, naamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekugawia. Lakini kwa yule ambaye ni mgeni wetu katika mkutano, tangu siku ya kwanza mpaka jana, niseme vile, hakupata mwanya ya kufika hapa. Pima nyosha mkono tu tuone kama wapo ambaye siku yake ni leo tu haukufika kwa muda wa juma mzima. Aha. Aha. Asante, Mungu awabariki. Naona majorite ni wale walipata somo. Tukamate kitabu chetu cha Mwanzo, sura yake ni ya 28. Mwanzo sura yake ya 28, na tutaanza kwa mstari ule wa 16 na tunaendelea katika mashairi yetu. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kwanza katika Biblia, sura yake ya 28 na kuanza ile verset ya 16. Genèse chapitre 28, tunaanza ku 16e verset. Yakobo akaamka toka usingizi wake akasema, hakika Bwana ni pahali hapa, wala sikujua. Akaogopa akasema, pahali hapa ni pa maogopesho, basi ni pa maogopesho kabisa. Hii ni nyingine ila nyumba hii si nyingine ila nyumba ya Mungu, na hili ni lango la mbingu. Yakobo akasimama asubuhi mapema, akatoa jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, akamwanga mafuta juu yake. Akaita jina la pahali pale Beteli, lakini jina la muji lilikuwa Luzi kwanza. Yakobo akaapa, ni pale ambako kunakuwa mawazo yetu sana. Yakobo akaapa kiapo akisema, Mungu akiwa pamoja nami Akinichunga kwa njia ninapokwenda na kunipa chakula kula na mavazi kuvaa. 21. Hata nitakapokuja tena kwa nyumba ya baba yangu kwa salama, alafu Bwana atakuwa Mungu wangu. Neno la pili, na jiwe lili nililolisimamisha kwa nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na ya vyote utakavyonipa hakika nitatoa moja ya nini kanisa? Ya 10. Ndani ya mashairi haya, kwa dakika chache ambazo tunamaliza hapa, tuzungumuze ni neno linalosema aina mbalimbali za kuahidi tunazoweza kuahidia Mungu. Aina za ahadi tunazoombwa kuahidia Mungu. Ina maana ya kwamba kuna ahadi mbalimbali ambazo tumeahidiana, labda kuna ahadi mbalimbali ambazo tumeahidia, lakini katika sura ya kuahidia tulipenda Mungu anieleweshe, akueleweshe aina za ahadi tunazoombwa kuahidia mbele ya Mungu. Mara na mara katika ulimwengu wetu wa kawaida, mtu anapofurahishwa na mtu fulani na mtu anapotendewa jambo nzuri fulani, tunakuwa kasuple na kuleta maahadi. Kama umekula kuku kwa mtu fulani, utakutana na wewe unasema na yeusha yenye bana wai. Unasemaka ile na unajua gisi kuku haiko kule. Chabua nyana kuyaka anaenda kuta na kuku yenyuli mwaidiaka haiko. Na ndio maana utakutana wa baba wengi wamezoea kusema owako na yono shale yo basi bataye wako no shale owako yonende eno. Anajua ameaidia, anajua alifanyiwaka hiki. Sasa anaposhindwa namna ya kuexecute ile, anasema owako no shaleko. Na nganga burabo nyityo wako no newe kusanguwe wayenda mama wako no. Sasa mbele ya Mungu, Mungu anapenda nasi tuwe na aina gani ya ahadi ambazo tunaweza kuleta mbele ya Bwana. Historia hii ambayo tumelisoma ni mtumishi wa Mungu Yakobo. Anaenda kwa myomba yake Labani, na wakati anaenda njiani usiku ukaingia, akalala jangwani. Na huko mahali alilala, alilala mahali ambako hapana nyumba, ambako hapana watu, akalala mahali pale. Neno la Mungu linasema akatoa moja ya mawe yaliyopo, akaweka nafasi fulani, akaegemea juu ya jiwe lile. Ilipokuwa muda fulani, akaona maono ya malaika ambao wamepanda juu ya mungazi ambao unafika mbinguni, wanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda. Neno la Mungu linasema kwa muda fulani huyu mtumishi ambaye anaitwa Yakobo alinasa moja ya wale malaika na akasema, kweli kweli sitakuacha kama hauya nibariki. Kwa mashairi ikasema kwamba yule malaika ilipokuwa nafasi fulani na muda fulani, akakanyaga paja ya mguu wake, akamuvunja mee, akamubariki, akaenda. Haleluya. Lakini katika historia hii yote, tukiwa juu ya ahadi, mtumishi wa Mungu akasema maneno kwa ile sehemu ya kuanzia 20, anasema kuna maneno ambayo Yakobo alisema mbele ya Mungu. Maisha ya Ukristo sio maisha ya kuweza kufurahi juu ya prince. Sio maisha ya kupendezwa na leo. Tumekuwa na Wakristo wengi ambao leo ndiyo inadomine memoire yake, ndiyo inadomine maisha yake. Anapopata chakula leo Anaenda kusoma verse yenyewe nasema chaque jour suffit sa peine. Ya kesho ni ya kesho, lakini ya leo imepita kwanza. Huyu alisema hapana. Akasema wale Wakristo mara wanapoishi leo ni Wakristo wachanga. Akasema maneno, akasema ya kwamba kama nitaenda, Mungu ukinilinda, ninaahidia mbele yako ya kwamba wewe Mungu utakuwa Mungu wangu. Semeni amene wa Kristo. Tuko leo kwa sababu kuna yule ambaye anakubali tukue jinsi alipenda tukue. Anatufasone, anatutengeneza, anatuchora, anatufanya jinsi anapenda tukue. Yakobo akasema kwamba mimi siko kuleo, kama Bwana utanilinda katika mazingira ambako ninaenda, ukinipa chakula, ukinipa mavazi, ukinipa ukubali siku moja tena nionane na jamaa langu, ninakuahidia ya kwamba mimi nitakufanya wewe Mungu kuwa Mungu wangu. Akasema neno la pili, akaweka nguzo mahali pale ambako alikuwa akilala. Akasema jiwe hili ninalishimika hapa liwe alama ya kusema hapa kutajengwa kanisa, hapa kutajengwa hekalu. Na anasema nafasi hii kwa sasa inaitwa nafasi gani? Mlipasoma? Anasema itaitwa nini? Itaitwa Bethel. Akaweka nguzo mahali pale. Kuna neno ambalo nitawaambia baadaye. Anasema kwa mwisho, apre kuweka lile jiwe, akasema itakuwa nyumba ya Mungu. Na kwa mwisho akasema vyote utakavyonipa hakika, hakika, ninarejea lile neno, hakika nitatoa moja ya kumi. Mwanaume ambaye anatembeleaka aoe. Najua nyie wengine mlipenda waka kwa mwanamke wa kwanza na wa pili, sie wengine ilikuwa ka presque 5. Nafika kwa mwingine mimi siwezi kuwa bibi ya pastor, watasha gende watasha Kiswahili wapi? Mwanaume ambaye hakupendwa na mke wa kwanza yule aliyewazia, anapofika kwa watano na wasita ringana bedisi bane, akanyare moyo tosho hakika hakika ndakwaka na kuzia chote chenye unapenda. Haki wangana bane bishingo kwa kanza. Mahakika mahakika mahakika. Lakini huyu mtumishi wa Mungu hakuwa kama sisi, akasema hakika nitatoa nini? Moja ya kumi. Ndani ya mashairi na teksti hii yote tuna maneno tatu ambayo ninapenda uelewe tukiwa ndani ya somo linalosema aina za ahadi tunazoombwa kuahidia Mungu. Tusiwe miongoni ya Wakristo wachanga, Wakristo watoto ambao wanaidia Mungu kwa kuahidia tu, wanaidia Mungu kwa kutimiza tu, wanaidia Mungu kwa kusema tu. Sivyo, mtumishi wa Mungu anataka tupa makalite zenye tunaitwa kuahidia Mungu. Ni aina gani za ahadi ambazo tunaitwa kuahidia mbele ya Mungu? Ni aina gani? Wengi wameahidia Mungu kumtumikia, wengi wameahidia Mungu kwenda pamoja naye, lakini nao wengi katika ahadi zile tena wanatumikia shetani. Tulikomala si bingine ku kanisa ya Eglise Catholique Romaine na tukakuya ku Eglise yenu ya ba Protestant, tukakutana ninyi muna bahati kubwa. Mnafundishwa neno tangu utoto, mnaambiwa neno tangu utoto. Sisi kwetu walikuwa watuambia kwamba usifate matendo yangu lakini imani ya Eklesia. Unaendea kwa ile haujui ni kusema nini. Kwa mwisho wanakuambia Bwana awe nawe, enendeni na amani ya Kristo. Unakosa kwa mwisho tumekuja kukamata nini?
Etwayenda sitweshecho twamayenderako ni enzili ngumanyisa nero mwaenda. Lakini ninyi ambao Mungu aliwaita anawafundisha neno tangu utoto, ujana mpaka uzee, na vajani bafundisibwa na baliomondi bafundisibwa. Ninasema muna neema kubwa ambayo Mungu aliwapa, na ile neema usicheze mwayo. Wengi wanapenda wakuwe kanisani, wanapenda wamtumikie Mungu, lakini nyuma yao wana mizigo mingine ambayo inawekwa. Usinywe pombe, anasema c'est bon pour la santé. Usifanye hiki, naye analeta ingine. Usifanye hiki, naye analeta ingine. Haiko ile. Mtumishi wa Mungu Yakobo anataka kutupa aina mbalimbali ambazo tunaitwa kuahidia mbele ya Mungu. Neno la kwanza katika aina za ahadi ambazo tunaitwa kuleta mbele ya Bwana ni lile katika verse 20. Yakobo akaapa kiapo akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinichunga kwa njia ninapokwenda na kunipa chakula kula na mavazi ya kuvaa, hata nitakapokuja tena nyumba ya baba yangu kwa salama. Halafu neno la kwanza, Bwana atakuwa Mungu wangu. Nilipendekeza mnirejee kwa lile neno kusema Bwana atakuwa Mungu wangu. Munisamee kusema lile neno, tuseme sote, Bwana atakuwa Mungu wangu. Sasa nikiwauliza, je, Mungu hayuko natulinda? Je, Mungu hayuko natupa mavazi? Je, Mungu haiko natupa chakula? Je, hatuko nalala tunaamuka? Wakristo batayomuka matuanyera. Na kuamukia hapa inakuwa matatizo ambaye Mungu ametulinda, ametupa chakula, ametupa mavazi, ametupa watoto, lakini na kuamuka kuja kuabudu kwa wengine ni shida. Hamwezi kunikonvengere kwamba Wakristo wa kanisa la Butembo Centre ni ninyi wote. Hapana. Wengine wako wapi? Umabihike kado no bana mutsumba hetole yabo ya sombe. Nisonge katonge kasombe pale. Esombe wetu kayo kerakera. Na muliolo wali esombe na munaburi esombe. Inakujere mpaka unasahau Mungu kukua Mungu wako. Haleluya. Ninyi ambao mumefika hapa, ninyi ambao mumeahidia kwamba hakika Mungu atakuwa Mungu wangu, ninawatakia tena baraka za Mungu ziandamane nanyi katika maisha yenu yote. Anayewadharau siku moja wasalimu na heshima. Aliyesema mnapoteza muda yenu, siku moja arudi kurezona kusema kumbe hawa ndio walijua. Yakobo akasema, ahadi yangu yenye nitaidia mbele ya Bwana, kama utanipa chakula, kama utanipa mavazi, kama utanipa siku moja nirejee katika jamaa yangu, yaani niwe na uzima, wewe utakuwa Mungu wangu. Ile ninawatakia kanisa ahadi kubwa. Unaweza kuaidia, nitatoa manjanja 10, nitatoa $500, nitatoa, lakini neno la Mungu linasema kama Mungu si Mungu wako, basi yeke bwelo bulate pole. Lakini leta 500, leta 1000, leta 10,000, leta 250 francs, iwemo kekulu na mwana. Elewa ya kwamba ile iwe inatokana na ahadi kubwa inayosema kwamba Mungu ni Mungu wangu. Ndio maana mimi nawaambia seme sasa ninatembeaka ninaona kwamba Mungu ni Mungu wangu. Ninapoingia katika ulimwengu wa walemavu, ninawaangalia, ninasema lakini Mungu kumbe huko mbinguni wa unaheshimishaka mutu babile tunabakutana kule busagala. Amundu akagenda mabisando bene kandi weye Yakobo akaishi uri nawo bereberia Pastor, ushafika huko washi wapi? Maisha isha watalevyoyuka wiu wakaya kashahola no mupili ino. Hajali hana hatambua ya kwamba akisema Mungu ni Mungu wangu, maisha yake yatakuwa mazuri. Neryo ngahike bale na ibambe heshima yaye Bwana ina tsukudanda kinyina shinditi Mungu ni Mungu wa nani? Ni Mungu wangu. Kumbye chicha kandro mamutima wao iwabyo ulimwengu ya commerce, na unajua kwamba Mungu ni Mungu wako. Kuwa katika maisha ya kuple, unajua Mungu ni Mungu wako. Kuwa katika maisha ya ujane, vanganane kwoko byo bakalya mukaka, nyamaza, Mungu ni Mungu wako. Acha bakule mayoneze, bakule na mikate, ewe wabute Mungu ni Mungu wangu. Nasheretende butakone lubanza kaheruka yakabaka kulya anamabukandeke otie alishalamuka ambwache kesho wanakuuliza au mwali anamabukandeke, unakuwa nawaza wanauliza kana mabukandeke kwibe kebwambo shalie tsukereta peka. Wakucheke, wakuseme kwamba mudema yalifika kaubwe na yalishaka bure. Nyamaza, sema Mungu ni Mungu. Mungu abariki lile neno. Ahadi ya kwanza katika maisha ni kusema Mungu uwe Mungu wangu, na mengine yataongezwa kwako. Yakobo akasema ahadi ya pili, Bwana kisha kuwa Mungu wangu, akaweka jiwe, na lile jiwe akasema maneno juu yake, akasema kwamba jiwe hili wakati nimeliweka hapa itakuwa nyumba ya Mungu. Mule mko vitu viwili. Ahadi ambayo baba, mama, kijana, msichana ulio hapa unaomba kuaidia. Nimesema ya kwanza, sema Mungu ni Mungu wangu. Ya pili, weka nguzo ambalo ni nguzo linaloweka mapatano yako pamoja na Mungu. Hatuna muda ya kuzunguka kule kote, lakini Yakobo kuweka jiwe ina maana ya kwamba aliweka kitu kilicho cha damani, aliweka kitu kilicho cha valeur, aliweka kitu kisichooza, mpaka na leo tunaeleza juu yake. Unapokubali kutumikia Mungu, anasema weka jiwe, weka kitu kilicho cha thamani, weka kitu kilicho cha valeur. Nilikuwa pasteur katika kanisa fulani, wakaniweka kuwa pasteur sectionnaire revision. Nikapita pamoja na kamati yangu ya section, tukaingia kwenye makanisa ya section ile, na tulipofika kuona sehemu zilizoandikwa za ahadi za wazee na washemasi wengine, tuna regrete. Mtu ana kazi nzuri, mtu ana maisha mazuri, mtu ana sura nzuri, lakini unapokutana mzee wa kanisa ama Mkristo fulani kwenye aliandika anasema ndani ya mwaka mzima na mimi mbele ya Mungu nitatoa $5 ni kwa mfano. Anasema lakini sababu mimi siko tena katikati ya wapastere wale wa retraite. Wa retraite mwanzo walikuwa nasema tutapokelea mbinguni, Mungu share haya, ukemupa tu kidogo anashukuru. Mungu haiko vile, Mungu hashukuri yake. Mwanaume na mwanamke wakauzisha parcel, wakaleta sehemu mbele ya Mungu na wakawauliza, sehemu yote mliouzisha kwa parcel ndiyo hii? Walisema nini kanisa? Amuka yati ndio, na mule myamabesha sati ndio, mwabanabya. Omungu akagaya ese wagenda no Mungu mu mawazo ya kusema na yeye na namwana cho na chinye kandi shimacho. Hapana. Weka kitu ambacho ni jiwe, weka kitu ambacho ni kitu cha maana, weka kitu ambacho ni kitu kisichooza. Haleluya kanisa. Abakristo tuhame kwa ile mawazo ya utoto. Omungu sharegaya, omungu sharegaya. Ngoja siku ndakuja pasere hapa. Mimi ndawaambia kwamba Sina ile wajibu ya kusema mkono wa kushoto usijue, mkono wa kushoto usijue, ebishe na desordre. Iwaletesha franga sho mwavelope yepembe. Iwe shetu eriamo ne asande omuti minya nerire. Esho franga haiko za kugunja gunja, za kugunja gunja, nero wasana mutima werire damu yako ye. Na roho kuna kuambia lakini mwanzo ni za kidogo Bwana, hapana. Weka pesa kwenye envelope yako nzuri, unapokuja wasikusukume sukume. Leta sadaka na utaratibu. Na roho yako najua kwamba ninafanya hii, najua kwamba ni mapatano yangu pamoja na Mungu. Akaweka nguzo, akaweka jiwe ambalo aliweka juu yake maneno kwamba mahali hapa itakuwa nyumba ya Mungu. Ahadi ambayo unaitwa kutoa. Kitu ya kwanza nimesema iwe ahadi ambayo wewe mwenyewe unajua ya kwamba umeweka Mungu kuwa Mungu wako. Sawa? Ya pili, weka kitu kilicho cha thamani, weka jiwe, weka nguzo, kitu ambacho hakiharibiki. Neno la tatu, elewa ya kwamba nafasi hii itakuwa nyumba ya Mungu. Pale nilipenda tuelewe mzuri. Wakati anasema nafasi hii, ni nafasi gani? Katika mawazo ya watu ama katika mawazo ya ufupi, tunaweza kusema nafasi hii ni pale kwenye aliweka jiwe. Ndiyo, lakini nafasi hii anataja yeye. Nafasi hii itakuwa nyumba ya Mungu. Biblia inasema tungelikuwa na muda ya kwamba ninyi ni nyumba ya Mungu, ninyi ni jengo la Bwana, si ndio? Na kama tumekuwa nyumba ya Mungu, tumekuwa jengo la Bwana, tumekuwa makao ya Roho Mtakatifu, ni pale ambapo anasema nafasi hii itakuwa nafasi ya Mungu. Yaani ile nafasi ni wewe mwenyewe, ni mimi, ni waimbaji, ni wazee. Nafasi ya Mungu ni mimi na wewe. Ahidia Mungu kisema nafasi hii ni nafasi ya kuabudia, ni nafasi ya makao ya Mungu inayokutuma, inayonituma uende katika maisha yako kwamba uko katika ibada. Hatufanyi ibada mara tunapofika hapa, hatuahidi na kutimiza maahadi zetu tunapofika hapa, lakini tunatembea katika maisha ya ibada. Omosoko iwe ulie mauta wao iwe unashika ulio mo ibada. Haleluya. Iwa kungute vyetu kabuti desa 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 hano. Na roho inajua kwamba desa yako iko muibada. Chamaloba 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 sambaza sambaza. Iwe ulie sambaza. Roho inakuambia kwamba niko muibada. Hapana kusema desa desa unamule bya bantu mambe Solomon. Singa kundi desa desa, hapana. Kama hanunue, anunue, apite. Yako ni nini kanisa? Ni ibada. Haleluya. Nawapa pole ninyi watu wa maduka. Ninapokaa katika duka zenu ninasema basi pole. Omundu akasa inyabwati oyo basanga ona kombie 15 dollars tiango wana. Anauliza na ingine namo susu wana ezakadepo esenge nayo ngutia wana. Ana iwa bueshenje bashokona ni yo mukahana kasho hiyo. Tena ukishazitia pale kwa etage unasikia anasema bo mimi naanja hapa chini yangu kidogo kwanza mimi nakui. Kande woshe susha kanuko shubia shere. Mimi naona kama roho zenu mnarudishia karoni zetu. Na unakutanaka wapili akekuya hamose toshake tena kusema bama tuluia. Ni kweli, lakini kama neno la Mungu linasema tunaitwa kuahidia Mungu, ahidia ukijua na ile yenye unapitia yote ni nini kanisa? Ni ibada. Haleluya. Nafasi hii ni ibada. Kwa mwisho, kusudi uweze kujua aina za ahadi unazoitwa kutoa, alisema Na ya vyote utakavyonipa hakika nitakupa moja ya kumi. Yaani ambayo tunaitwa kuahidia mbele ya Mungu ni vyote tunavyokuwa navyo. Wakati tunawapa fishe za kusema tunaidia mwaka huu, sijajua budget hapa iko ngapi, lakini juu ya ile budget usiwazie ile $55,000. No, ile 55,000 ni sehemu ambayo inaitwa kuwekwa ndani ya vyote ulivyo navyo. Mbele ya Mungu tumeona kama Mungu anatuiba, tunaona kama Mungu anatutesa, lakini huyu alijua ile akasema hapana, mbele ya Bwana katikati ya yote ambayo Bwana utanipa nitatoa sehemu juu ya kazi yako. Hivi tunapoaidia, aidia ukielewa ya kwamba ndani ya maisha yetu ya kiroho tunaitwa kutoa juu ya yote tuliyo nayo, na juu ya ile tuliyo nayo sehemu ya Bwana iko ndani yake. Nifunge nikimaliza na kusema kwamba maisha yako, maisha yangu, elewa kwamba ni ibada. Na kama maisha yangu na maisha yako ni hekalu la Mungu, tumesema angalia aina gani ambayo unatoa kama ahadi mbele ya Bwana. Kitu ya kwanza, kubali kusema Mungu ni Mungu wangu. Kitu ya pili, elewa kutoa kitu kilicho cha damani, huyu alitaye kuwa jiwe. Kitu ingine, elewa ya kwamba mahali hapa, yaani mahali ulipo wewe mwenyewe, anasema ni hekalu langu. Na kama wewe ni hekalu, wewe ni nyumba ya Mungu, anasema yote ulio nayo utoe sehemu ya ile ambayo unaomba kutoa ndani ya ahadi yako. Na hii ikikuwa ndani ya maisha yako, haina tena budi ya kuita mtu atakuja kutufundisha, mtu atakuja kutuelewesha. Hapana, utafanya yote katika Bwana ambaye anajua yote na ambaye anaweka yote na ambaye anakupa yote. Mungu abariki neno lake.
Amenipa uzima, hayajali maisha yangu, maisha yangu yote ni mikononi mwake. Amenipa uzima, hayajali maisha yangu, maisha yangu yote ni mikononi mwake. Amenipa
Uzima, hayajali maisha yangu, maisha yangu yote ni mikononi.
maisha mikononi mwake. Amenipa uzima,
Amenipa uzima, hayajali maisha yangu, maisha yangu yote ni mikononi.
maisha yangu Amenipa uzima, hayajali maisha yangu, maisha yangu yote mikononi mwake.
Amenipa uzima, hayajali maisha maisha yangu yote
Amenipa uzima, hayajali
Amenipa uzima, hayajali maisha maisha yangu yote
maisha yangu yote mikononi mwake. Wema, wema, wema wake wadumu milele. Kwa neema,
Kwa neema yake tunaishi.
tunaishi. Wema, wema, wema wake wadumu,
Wadumu milele.
Kwa neema,
Kwa neema yake tunaishi.
Haleluya. Hakika kwangu kuishi ni neema ya Mungu. Niliozaliwa nao leo hawako. Ni neema yako ndiyo yaniweka leo. Maisha yangu yote namupae Bwana. Hakika kwetu Zaliwa nao wamefariki. Ni neema yake ndiyo yatuweka leo. Maisha yetu yote tumupae Bwana. Wema wake wadumu milele, ni kwa neema yake tunaishi. Wema wake wadumu milele, ni kwa neema yake tunaishi.
Acha tumuinue Bwana kwa sababu neema yake yatosha kwetu. Neema ya Golgotha imetuondolea dhambi. Acha tumwimbie Bwana kwa sababu anatosha kwetu.
Tukikumbuka maisha yetu tangu utoto, tulipitia mengi, ulitulinda Bwana. Dhambi nyingi tulifanya, makosa mengi tulitenda, kwa huruma yako ukatusamehe. Tulikuwa mbali na uso wako Bwana, kwa upendo wako ukatukaribia. Leo ni watumishi, leo ni waimbaji, twatangaza habari njema, ni kwa neema, neema unatujibu kwa maombi yetu yote, unaponya magonjwa yetu yote. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Yahweh, wewe ni mwema kwetu. Wema, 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 wadumu milele, neema yake tunaishi leo. Wema, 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 wadumu milele.
Kama unaamini neema ya Bwana, pepea tu Bwana, pepea. Kama unaamini neema ya Bwana, amen. Neema, neema yo, yo, yo.
Neema yake ya kutosha.
Neema, neema yo, yo, yo.
Neema yake ya kutosha.
Kupitia Kalvari tumepewa neema.
Neema yake ya kutosha.
Neema ya Bwana yatosha kwetu.
Neema yake ya kutosha.
Neema,
Taifa hili ambalo mchana huu wa leo limekusanyika mbele yako Mungu. Hili ndilo taifa linalokupenda. Hili ndilo taifa linalosikia na kutii neno lako. Asante Bwana kwa taifa hili, wakati wameahidi juu ya kazi yako kusudi kanisa lako lisonge mbele. Wanapoondoka kurudi manyumbani kwao, pongozwe na wewe Bwana. Mahali wanapokaa wapokee usalama kutoka kwako, maisha ya kiroho hata maisha ya kimwili. Nyosha mkono wako wa baraka Mungu wetu kwa walio wadhaifu, walio wasafiri, waliofikiri hiki na kile kwa kufanya kazi yako Bwana, kusudi mwisho kanisa lako lifanikiwe zaidi. Asante tunapoondoka, neema yako Bwana Yesu iwe pamoja na taifa lako hili. Semeni amena. Mapendo yako wewe Mungu ijenge maisha yao yote, wakae salama chini ya ulinzi wako. Semeni amena. Ushiriki wa Roho Mtakatifu Bwana utuunganishe sisi sote pamoja, ulio msalaba, tukitangaza huko na huko ya kwamba wewe ndiwe mfalme. Utisikie kwa sababu tunalomba katika jina la Bwana na Mwokozi wetu ndiye Yesu Kristo. Semeni amina. Enendeni na baraka za Yehova.